Na Mungu, haleluya, wacha vita, songa mbele, na Mungu liye naye atakutana na wewe hapo mbele na atakufungulia njia. Haleluya. We need to teach this to our society that what we need is to be with God. And when you are with God, move forward. Press on. And God is going to be with you. God is going to bless you.
Well, I'm forgiven because you were forsaken, and I'm accepted. You were condemned, and I'm alive and well. Your spirit is within me because you died and rose again. Amazing love, well, how can it be that you, my King, would die for me? Amazing love, well, I know it's true, and it's my joy to honor you in all I do. I honor you. Well, I'm forgiven because you were forsaken, and I'm accepted. You were condemned.
Tunawakaribisha kwa ibada yetu ya siku ya leo. Ungana pamoja nasi tunapomwabudu Mungu. Haleluya. Tika ngai nayembela yo, tika ngai nakumisa yo, tika ngai nanetola yo. Amen.
Sifa. Thank you, Jesus. We are going to praise the Lord. Hallelujah. When Jesus says yes, nobody can say no.
When Jesus says yes, nobody can say no.
When Jesus heals you, nobody can say no, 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 no.
When Jesus says yes, nobody can say no.
When Jesus bless you, nobody can say no.
When Jesus says yes, nobody can say no.
When Jesus says yes, nobody can say no, no, no.
When Jesus says yes, nobody can say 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 no.
Oh, nobody.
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 Can say no.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Bariki, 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 Inua Yesu, inua, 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 inua Yesu, inua, inua Yesu, inua. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Take your position, take your position. Twende. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Molimo, molimo, molimo na Nzambe kita. Molimo, molimo, molimo na Nzambe kita. Uwepo, uwepo, uwepo wa Mungu shuka. Uwepo, uwepo, uwepo wa Mungu shuka. Uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu. Moto, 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 moto. Moto, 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 inua Yesu, inua Yesu, ale inua, inua Yesu tu, inua Yesu tu, ale inua, inua Yesu tu, inua Yesu tu, ale inua, inua Yesu tu, inua Yesu tu, ale inua. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Moto, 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 moto. Moto euta lola, etumba maladi ya kondere. Moto euta lola, etumba maladi ya kansa. Moto utoka mbingu, ichome magonjwa ya corona. Moto ishuke mbingu, ichome magonjwa ya kansa. Moto ishuke mbingu, ichome mapepo yote. Bariki Yesu, bariki. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Vigelegele kwa Yesu. Hallelujah. We bless your name, Jesus. We worship you. Shout for Jesus. Shout for Jesus. Shangilia, shangilia. Anastahili kuabudiwa. Hallelujah. We bless your name, Jesus. We worship you. Tunainama, tunainuka tukisema wewe ni mwema, wewe ni Mungu, unaponya magonjwa, hakuna kama wewe. We bless your name, Jesus. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Sema kuna kama wewe, tunainama tunainuka tukisema wewe ni Mungu. Tunainama tunainuka tukisema kuna kama wewe. Tunainama tunainuka tukisema wewe ni Mungu. Tunainama tunainuka tukisema kuna kama wewe. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna, oh, hakuna. Hakuna kama wewe, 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 hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe Yesu, wastahili kuabudiwa Yawe, wastahili kupewa sifa Yawe. Oh, hakuna. Just worship the Lord. Mwambie Yesu, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Oh, hakuna kama wewe Yesu. Chukua tu dakika moja, mwambie Mungu hakuna Mungu mwingine kama yeye. Unastahili kuabudiwa Yawe. Tunainama tunainuka tukisema wewe ni Mungu. Tunainama tunainuka tukisema oh, tunainama.
Tunainama tunainuka tukisema wewe ni Mungu. Tunainama tunainuka tukisema kuna kama wewe. Tunainama tunainuka tukisema wewe ni Mungu. Tunainama tunainuka tukisema kuna kama wewe.
Father, Lord, we call upon your name today.
Yes, Jesus.
We pray for the moving of the power of the Holy Ghost, my Father.
Yes. Yes, God.
Every time you gather your people, Father, you gather us with a reason and a purpose, O King of Glory.
Yes, God. Yes.
I know that today, Father, you have a word for us, O God.
Yes, yes, God.
Today we are not going to go the same way we came. Today you're going to minister to us, my Father.
Yes.
Holy Spirit of God, we call upon your name.
Yes.
Father, come, Lord, and minister to us, O King of Glory.
Yes, God.
Father, we want to declare for those who are sick in their body.
Yes.
We declare the healing power of the Lord, my Father.
Yes. Healing power, Jehovah.
Move in their lives, O King of Glory.
Oh, yes.
Move in their bodies, O King of Glory.
Oh, yes, Jesus.
Touch them, O God.
Touch them, Jesus.
In the name of Jesus, let them receive the healing power of God.
Jina la Yesu. Oh, God.
Father, we want to thank you. We want to bless you.
Yes, Jesus.
We want to honor you, Jehovah God.
Oh, yes, God.
Father, we know that our burdens are lifted at Calvary. We come before you with this assurance, my Father, that you are going to lift every burden.
Yes. Yes. Yes.
Father, let those who are heavily burdened, my Father, by whatever, my Father, whatever circumstance, oh God, whatever issues they are going through, we speak your word, my Father.
Yes. Oh, yes, Jesus. Yes, God. Yes. Yes, Lord.
Minister to your people, my Father.
Yes, Jesus.
Minister to your people. Come, Holy Spirit of God.
Yes, God.
Father, minister to your people. Father, those who are going through different issues in life, Father, meet them at the point of their needs.
Yes, God. Yes, God.
Father, make today to be a different day. Father, a great day and a joyous day in their lives, O God.
Yes, Lord.
For this is the day that you have made for us to rejoice and be glad in it.
Yes. Yes. Oh, yes.
Father, we begin together with you. May you be with us.
Yes.
In Jesus' mighty name we do pray, trusting and believing.
Amen.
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 Let me take this opportunity and be able to welcome you wherever you're viewing us from.
Nichukue fursa hii kualika nyote mahali mliko.
This is Nairobi Christian Center.
Hii ni kanisa la Nairobi Christian Center, kanisa la Kipentekoste,
This is a Pentecostal church, a place where everybody is somebody in the presence of God.
mahali ambapo kila mtu ni wa muhimu na wa maana,
A place when we meet, God ministers to us.
mahali ambapo tukikutana Mungu anakutana na pamoja nasi,
A place of great fellowship.
mahali ambapo ni kwa ushirika mkuu.
And we thank God for you.
Tunashukuru Bwana kwa sababu yenu.
We thank God the Lord has opened up the churches,
Tunashukuru Bwana kwa sababu ya kufunguliwa kwa makanisa, kwamba tumerudi
that now we are back to church.
And we know that the Lord is ministering to us even here in church.
Kwamba Mungu anatunenea hata hapa kanisani.
So when you have an opportunity, you are most welcome to come and join us as we worship God together.
Tunapokuwa na nafasi, umekaribishwa sana na uje mahali hapa ili kushirikiana nasi.
May God richly bless you.
Mungu awabariki sana.
I want also to appreciate our praise and worship.
Nataka tushukuru praise and worship wetu.
Thank you, praise and worship, for leading us into the presence of the Lord.
Asante waimbaji kwa sababu ya kutupeleka mbele za Bwana.
We feel the presence of God here,
Tunasikia nguvu za Bwana mahali hapa.
and we thank the Lord.
Tunashukuru Bwana.
I want us to go to the word of the Lord.
Nataka tuende katika neno lake Mungu.
We are going to go to the book of Mark, chapter number 10, verse number 28 to 30.
Kitabu cha Marko 10 mstari wa 10 na mstari wa 28 hadi 30.
Then Peter began to say to him, "See, we have left all to follow you." And verse number 29. So Jesus answered and said, "Surely I say to you, there is no one who has left house or brother or sister or father or mother or wife or children or land for my sake and the sake of the gospel, who shall not receive a hundredfold now in this present age and also in the age to come." And verse number 31, the Bible says, "But many who are first will be last, and those who are last will be first." Today, I want us, as we look to the word of the Lord,
Leo nataka tunapotazama neno lake Mungu,
the theme of my message today
neno letu la siku ya leo,
is we are secure in the arms of God.
kwamba ni kujua tuko salama katika mikono yake Mungu,
The true security does not root from anywhere.
kwamba usalama wa kweli hautokani kutoka pahali popote pale,
The source of true security is only Jehovah and Him alone.
lakini usalama wa kweli unatoka kutoka kwa Jehova na yeye peke yake.
Any other security that man has, it is a false security.
Usalama wengine wote ni wa bure.
We are secure in Him.
Tuko salama katika yeye.
We are not secure because of what we have,
Hatuko salama kwa sababu ya mambo ambayo tuko nayo.
but our security roots from the source, that is God.
Lakini usalama wetu utakuwa kwenye mizizi ambayo ni Mungu.
So the text that we have just read today,
Neno ambalo tumelisoma siku ya leo,
Peter begins by asking or posing a question to Jesus that, see, Jesus, since we have left or given up everything to follow you,
Petero anamuuliza Yesu, kwa sababu Yesu tuliacha mambo yetu tukakufuata wewe,
what shall we gain?
tutafaidi nini?
Or what shall we profit?
Tutafaidi nini?
So looking at the mindset of Peter,
Tukimwangalia mtazamo wake Petero,
or looking at the question that Peter poses to Jesus,
ukiangalia mambo ambayo Petero anamletea kwake Yesu,
you will see that this is a mindset of somebody who was in business,
tunaona kuona kwamba ni mtu aliyekuwa kwenye biashara,
or somebody who has done business,
ama mtu aliyekuwa ashawahi biashara.
looking at profit and losses,
Ni kuona kwamba anaangalia maisha ya biashara ya faida na hasara.
putting these two in a weighing scale,
Unaweka mambo haya mawili pamoja katika kipimo,
that God, we have lost this, what are we going to gain?
kwamba Mungu tumepoteza hiki, utapata nini?
Hallelujah.
Amen, amen.
So looking at his mindset,
Ukiangalia fikira za Petero
since we have lost our businesses, since we have lost our families, since we have lost our career, we have lost our jobs, we have lost all
kwamba tumepoteza biashara zetu, kwamba tumepoteza familia zetu, kwamba tumepoteza kazi zetu, tumepoteza biashara zetu, tumepoteza yote
for the sake of following you, or for the sake of advancing the kingdom of God, what shall we benefit, or what shall we gain?
kwa sababu ya kusudi la kukufuata wewe, kwa sababu ya kuendeleza ufalme wake Mungu. Tutarithi nini?
So what Peter is in another term asking Jesus,
Anachosema Petero kwa njia zingine,
God, I want to know what the future holds.
nataka kujua maisha yangu yanaelekea wapi.
I don't want to follow you for the sake of following you.
Sitaki kufuata tu kwa sababu ya kufuata Bwana,
God, before we go far,
lakini kabla tuende mbali sana,
Jesus, I want to know what the future holds.
Yesu, nataka kujua kwamba maisha yangu yanaelekea wapi.
Hallelujah.
Amen.
There is a future in following God.
Kunao usalama wa usoni ambao unatokana kwa kufuata Bwana,
Our labor in the Lord is not in vain.
kwamba bidii yetu katika Bwana si bure.
And Jesus responded to Peter and told Peter, whatever you have lost for my sake, or for the sake of advancing the kingdom of God, you shall be paid 100 times.
Na Yesu anamwambia Petero, mambo ambayo umewacha kwa sababu ya kusudi langu, kwa sababu ya kuendeleza ufalme wa Mungu, utalipwa mara 100.
This is not 10 times.
Hii si mara 10, hii si mara 50,
This is not 50 times. You shall be paid 100 times.
utalipwa mara 100.
If whatever you consider to be a loss,
Mambo ambayo unatazamia ni kana kwamba ni hasara
and you have lost it for the sake of the kingdom,
na umeyapoteza kwa kusudi la ufalme wa Mungu, utalipwa mara 100.
you are going to be paid. There is a promise. This is a promise that God has given us.
Hii ndiyo ahadi ambayo Mungu ametupa,
That even the losses that we have gone through in life,
kwamba mambo ambayo tumeyapoteza maishani,
there is a God who makes us to recover.
kuna Mungu ambaye anafanya tuweze kuwapata.
There is a God of the recovery.
Kuna Mungu wa kuturudishia.
He says that Peter, know that you're going to recover 100 times.
Anamwambia Petero kwamba utarejeshewa mara 100. Amen.
Truly, I assure you, Peter,
Nakwambia hivi kabisa Petero,
that whatever you have given up,
yoyote uliyopoteza,
may it be houses, or brothers, or sisters, or mother, or father, or property, for the sake of the kingdom of God,
sijui kama ni nyumba, labda ni ndugu, labda ni dada, labda ni mzazi, ama ni baba, ama ni mali, kwa sababu ya ufalme wake Mungu
you are going to receive 100 times.
utalipwa mara 100.
In the present age and even in the age to come.
Hata nyakati hizi, hata nyakati zijazo.
Don't follow God because of what you gain.
Usifuate Mungu kwa sababu ya mambo madogo madogo unayopata.
Follow God in a heart of service.
Hebu tafuta Mungu kwa sababu ya kusudi la moyo wako la utumishi,
Not looking at the benefit or the gains that are there.
si kwa sababu ya mambo ambayo unarithi tu.
Hallelujah.
Amen.
We serve God not because of gain,
Hatufuati Mungu kwa sababu ya mambo tunayorithi madogo madogo,
but we serve God because we know
lakini tunamfuata Mungu
there is an eternal promise that God has given us.
kwa sababu tunaojua kuna uzima wa milele tuliambiliwa,
That we are going to receive something that is beyond the physical and the material gain that we can receive in this world.
kwamba kuna jambo tunalotazamia lililo zaidi ya mambo yaonekanayo na mwanadamu.
There is a gain of inheriting the kingdom of God.
Kunao tarajio la uzima wa milele kutoka kwa Mungu.
So looking at the mindset of Peter,
Tukiangalia mafikira ya Petero,
you will see the mindset of Peter,
unaona kwamba kabisa katika mafikira yake
it is the mindset of comparing the people who compare themselves with other people.
kuna watu wanaojiangalia na kulinganisha na watu wengine.
There is a place where Peter is coming from.
Kuna pahali ambapo Petero ametoka.
Looking at the same text in the book of Mark chapter number 10 verse number 17,
Tukiangalia katika neno hilo hilo katika Marko 10:23,
you will see that there was a certain man or a rich young ruler
kunaonekana kana kwamba kulikuwa tajiri mmoja aliyekuwa mchanga,
who came and bowed before Jesus.
akamuinamia Yesu
And he posed something to Jesus.
na akamuuliza Bwana Yesu,
He said, I want to inherit the kingdom of God.
akamuuliza, mimi ningetaka kurithi ufalme wake Mungu,
But he didn't want to pay the cost of being an inheritor of the kingdom of God.
lakini hakupenda kugharamika hata kidogo.
Jesus responded to him by saying, go keep all the commandments.
Na Yesu akamuuliza hivi, enda uweke sheria na utimize sheria zote.
And the young man said, I have kept all the commandments.
Yule kijana akamwambia kwamba nimetii sheria zote,
There is no commandment that I know that I have not kept.
hakuna sheria ninayoifahamu ambayo sikutii,
And I have kept those commandments to the letter.
na nimetii hizo sheria mpaka mwisho,
I have not gone to the right or to the left.
na sikuyumba yumba kushoto kulia,
I have kept them to the letter.
nimetegemeza mpaka mwisho.
And Jesus looked at the young man
Na Yesu akamtazama yule kijana
and he said unto him, now I want you to go and sell what you have
akamwambia hivi, sasa nataka uende uuze ulicho nacho
and give it to the poor.
na upatie maskini.
And the young man looked at Jesus, and inside himself he knew that this is a tough one.
Na yule tajiri mchanga akasema hivi, akamwambia hivi Kwamba ni kuna ugumu hapa.
This is a hard one.
Hapa kuna ugumu.
For many a times we are attached to the gains or the wealth that we have.
Mara mingi tunaangalia mambo ambayo tunayapata tu katika maisha haya.
Looking at life, you will see that we are so much attached to whatever we acquire.
Tukitazama maisha haya, chochote tunapata maishani kimeshikanishwa sana na nafsi zetu.
So this young man, he said, this is hard.
Na huyu kijana mchanga akasema hii ni ngumu sana.
And he went and never came back.
Akanena na hakurudi tena.
He went and went away.
Na akanena na akatoka kabisa.
He went and missed the opportunity of being an inheritor of the kingdom of God.
Na akaenda akakosa nafasi ya kuwa mrithi pamoja na Kristo.
He went and lived a life of being a spiritual beggar
Akaenda kuishi maisha ambayo ni ya upweke kiroho.
or living a life of spiritual poverty.
Maisha ambayo ni ya upweke kiroho.
He went and disappeared completely.
Akaenda na akatokomea na kupotea mbali.
So Peter is coming from somewhere
Petero anatoka mahali
when he says that, see, Lord, we are not like the young ruler
akisema hivi kwamba sisi si kama ule tajiri aliyekuwa mchanga tu,
who was not willing to pay the price.
kwamba hakuwa tayari kulipia gharama,
Lord, we have left all.
kwamba Bwana tumewacha yote,
We have paid the price.
tumelipia gharama,
What are we going to gain?
tutaridhia nini Bwana?
We want to know what the future holds.
Tunataka kujua kwamba maisha ya usoni yako na nini.
Hallelujah.
Amen.
We have given up our jobs.
Tumeachilia kazi zetu zimeenda, tumeachilia biashara zetu zimeenda,
We have given up our careers. We have given up our boats.
tumeachilia vyombo vyetu vya uvuvi, tumeachilia nyavu zetu.
We have given up our nets. And Peter was a good businessman.
Na alikuwa mzuri sana kwa biashara.
He was a fisherman,
Alikuwa mvuvi,
or he was in the fish business.
alikuwa katika biashara ya uvuvi.
Every time we give up something for the sake of the kingdom of God,
Kila mara tukiacha jambo kwa sababu ya kusudi la ufalme wa Mungu,
there are no losses.
hakuna hasara.
It may appear like you have lost.
Inawezekana kana kwamba tunaona kama umeenda pitia hasara.
I remember during the time when we gave our lives to God,
Nakumbuka nyakati za kitambo tulipotea maisha yetu kwa Yesu.
there are many people who are laughing at us, seeing like we have lost.
Kuna watu wengi walituchekelea sana kana kwamba tumepotea.
And in fact, one man said,
Hata kuna jamaa mmoja alisema hivi,
juu mmeokoka nyinyi mtakaa maskini. You're going to live a beggar or a poor life for the rest of your life.
now that you are born again, you live a poverty life.
People who compare salvation with poverty.
Watu wanaotazamia wokovu ni kama maskini.
So Jesus said, when you give your life to him, whatever you have sacrificed or given up for the sake of the kingdom of God, there is a promise.
Kwa hivyo Yesu anasema ukipeana maisha yako kwa Yesu, mambo ambayo yametoa kwa mambo ambayo yametwaliwa kwa sababu ya ufalme wa Mungu, kuna ahadi, kuna ahadi
There is a promise that you shall receive 100 times in this age and in the age to come.
kwamba utalipiwa mara 100 katika kizazi hiki, maisha na maisha mengine yajayo.
And he continues to say that those who consider themselves to be fast,
Na anamwambia hivi kwamba wanajiona kana kwamba wako mbele,
those who have seen themselves like they have made it,
waliokana kana kwamba wamefika,
those who, when they look at the earthly gain they have,
ni kana kwamba wakitazama mambo ya dunia waliopata,
they think that they have gained it.
wanaona ni kana kwamba wamepata.
Jesus says that the last shall be the first,
Yesu anasema kwamba walio mbele watakuwa nyuma,
and the first shall be last.
walio mwisho watakuwa wa mbele.
Everything we do for the purpose of advancing the kingdom of God,
Kila kitu tunachofanya kwa sababu ya kuendeleza ufalme wa Mungu,
we don't lose, we gain.
hatupotezi, tunapata.
Peter said, I have lost my earthly family
Petero anasema na kwamba nimepoteza familia yangu ya kiduniani kwa sababu ya ufalme wa Mungu.
for the sake of the kingdom of God. Yes, but also he has gained another spiritual family.
Lakini Pia amepata familia nyingine ya kiroho.
Another better family.
Amepata familia nyingine iliyo bora zaidi.
A family that is brought together, bonded together by the blood of Jesus.
Familia iliyoletwa pamoja, ikashikanishwa na damu ya Yesu.
A family that is not judgmental.
Haikuwa si familia ya
A family that is heading to the same direction.
familia inayoelekea mwelekeo mmoja,
A family that is born together
familia iliyoshikana pamoja
by the love of God.
kwa upendo wa Mungu.
So we lose, but we not only lose, we have also gained.
Tunapoteza, hatupotezi tu, lakini pia tumepata.
God has given us a greater cause in life.
Nimegundua ya kwamba kuna mambo ambayo Mungu ametuahidia na ametuwekea.
There is a greater or a higher calling God has called us.
Kuna mambo ambayo Mungu ametuahidia na ametuita.
So whatever you lose, lose it. Know that if you have lost it for the greater cause,
Aha. Yes, kwamba ukipoteza ujue kwamba Mungu amekuitia ili kuweza kupata zaidi katika ufalme wake.
there is a promise.
Kuna ahadi.
There is a promise.
Kuna ahadi.
And the one who has promised us, he is faithful.
Na aliyeahidi yeye ni mwaminifu.
He is faithful.
Yeye ni mwaminifu.
He is a promise keeper.
Yeye ni anaweka ahadi zake.
When he promised Abraham that Abraham, I am going to make you a father of a great nation.
Alipomwahidi Abrahamu kwamba Ibrahimu atakufanya baba wa mataifa wengi,
Even though many years came and the promise had not been fulfilled, but the one who promised, he is faithful.
japokuwa miaka ilisonga sana, kwamba ahadi haikutimizwa, lakini aliahidi, yeye ni mwaminifu.
Abraham,
Ibrahimu,
God fulfilled his promise.
Mungu alitimiza ahadi zake.
So now looking at the mindset of Peter,
Tukiangalia katika mafikira ya Petero,
you will see how men, we deceive ourselves
utaona vile kwamba watu wanajipokelea
by having a false security about the future.
wakiwa na matumaini ambayo si ya uhakika na si ya kweli.
So the question that Peter poses to Jesus,
Lakini Petero anamuuliza Yesu hivi,
since we have left
tangu tuliacha
and we needed to have something to feel secure,
na tulikuwa na nafasi ya kupata kitu tujisikie kwamba tuko salama,
so now we don't know what the future holds.
hatujui maisha yanaelekea wapi,
False security about the future.
mambo ambayo si ya uhakika katika maisha yetu.
There things don't make people secure.
Kuna mambo ambayo hayatawahi kukufanya usalama.
There is no gain that will make you secure.
Kuna jambo ambalo utalipata maishani halitawahi kufanya salama.
You are not secure even because of the salary that you earn.
Wewe si salama kwa sababu ya mshahara unaopata.
You are not secure because of the position that you hold.
Wewe si salama kwa sababu ya cheo ambayo unashikilia.
You are not secure because of which family you come from.
Wewe si salama kwa sababu umetoka familia mashuhuri.
You are not secure even because of where you are living.
Wewe si salama kwa sababu unaishi mahali fulani.
You are not secure because of your status in life.
Wewe si salama kwa sababu ya ushujaa wako maishani mwako.
You are not secure even because of the level of education that you hold.
Si kwa sababu ya cheo cha masomo yako ulipofika.
True security comes from one source.
Lakini amani ya kweli kutokana na Mungu.
It is only Jehovah who is able to secure our life.
Ni yeye Mungu pekee yake ambayo anaweza kuweka maisha yetu salama.
There is no security without God.
Hakuna usalama bila Mungu.
True security comes from God.
Usalama thabiti unatokana na Mungu.
True safety comes from God.
Kwamba usalama thabiti unatokana na Mungu.
Our jobs, our salaries cannot secure us.
Kazi yetu, mishahara yetu haiwezi kututia salama. Amen.
The position that we hold in the society cannot secure us.
Mambo ambayo tunategemeza katika jamii zetu hayawezi kutufanya salama.
Even employing bodyguards cannot secure us.
Hata kuwa na mabodyguard haiwezi kuwafanya kuwe salama.
In fact, the more we gain and the more we earn,
Tukipata zaidi tunapoteza zaidi.
you will see that the more insecure we become.
Kiasi tunapopoteza zaidi,
When we were growing up,
tulipokuwa tunakuwa katika, hatukuwa na zaidi,
we didn't have much, but we felt safe in God because we knew that we are safe in the arms of God.
lakini tulijisikia salama kwenye mikono yake Mungu. Ni kwa sababu tulijihisi salama mikononi mwake Mungu.
Those days there were no burglars,
Hakukuwa na milango mikubwa ya chuma,
but we were safe in God.
lakini tulikuwa salama katika Yesu.
Those days we lived in houses which have wooden doors,
Tuliishi katika nyumba ambazo zilikuwa na milango ya mbao tu,
but we felt secure.
lakini tulijihisi salama sana.
Those days, people didn't have a big salary, but they were secure in God.
Watu hawakuwa na mishahara mikubwa siku hizo, lakini walikuwa salama katika Mungu.
Those days, we didn't have much to eat,
Siku hizo hatukuwa na mambo mengi sana ya kula,
but we felt satisfied in God.
lakini tulijihisi salama pamoja na Mungu.
True security comes from God.
Usalama thabiti na Mungu utokana na Mungu.
The more we get in life,
Zaidi tunavyopata katika maisha haya,
the more insecure we become.
zaidi tunavyojihisi kuwa na kwamba tuko salama maishani.
And I have seen this even in relationships,
Na shangaa nimeona haya hata katika ndoa,
that are looking at how we relate with each other.
tukiona vile tunavyotegemezana mmoja na mwingine.
There are people who think because they have much,
Kuna watu wanaofikiria kwamba kwa sababu wako nazo nyingi sana,
friends who come closer to them,
watu ambao wanakuja karibu nao hapa sana,
they are coming to gain something.
wanakuja kupata kitu.
And you will see that even in marriages, many marriages have been destroyed because of what we consider to be great gain,
Hata katika ndoa, ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu ya mambo ambayo mitazamo yetu katika maisha haya,
or what we consider to be wealth,
mambo ambayo tunaona kana kwamba ni ya muhimu sana,
or what we consider to be important.
ama mambo tunayaona kana kwamba ni ya muhimu sana.
Even in marriage, true security in a relationship,
Hata katika ndoa kuna mambo ambayo ni muhimu sana maishani mwetu.
it comes by having a good relationship with God.
Inakuja kwa sababu ya kuwa na uhusiano mwema na wengine,
Strengthen your relationship with God.
kuwa na uhusiano mwema na zaidi mzuri sana na Mungu wako.
And even your relationship with your wife or husband
Hata katika hali zetu za ndoa
is going to be good.
itakuwa salama,
The vertical relationship affects the horizontal relationship.
kwamba usalama unaoelekea juu unaleta usalama unaoelekea kando,
Wealth will not give you any security.
kwamba utajiri haukupatii usalama.
The true security that we can have is the security that comes from God.
Usalama wote ni wa muhimu ni ule usalama unatoka nao kwake Mungu.
God has called us to live for a bigger cause.
Bwana ametuita ili tukaweza kuishi kwa hali kubwa zaidi,
Bigger cause than the physical and material gains that we can get.
si mambo ambayo tunayaona tu kwa macho ambayo tunaweza pata.
So no amount of money,
Hakuna kiasi cha pesa,
no position, no reward
hakuna cheo, hakuna ridhia
that can equal the position that God has given believers.
inayoweza kulingana na mambo ambayo Mungu ametuahidi sisi.
The position that God has given us when we gave our lives to Him,
Mambo ambayo Mungu ametuahidi tulipopatia maisha yetu kwake,
when He brought us into His family,
alipotuleta kwenye familia yake,
He has given us or put us into a position that has secured our lives.
ametupatia katika nafasi ambazo zimetuweka salama maishani.
So our lives, our family, our generation are secure in the hands of God.
Maisha yetu, watoto wetu, vizazi vyetu viko salama katika mikono yake Mungu.
So we are secure in Him.
Sisi tuko salama katika yeye.
He is the source of our security.
Yeye ni yule jana.
Without God, there is no security.
Bila Mungu hamna usalama kabisa.
With God, there is peace, there is calmness.
Kukiwa na Mungu kuna amani, kuna utulivu.
And I pray even right now that now may the peace of God
Naomba sasa wakati huu kwamba neema yake Mungu na amani yake Mungu
that surpasses all understanding,
inayozidi ufahamu wa binadamu yote,
may this peace rest upon your life.
hebu amani ikawa juu ya maisha yenu,
May this peace rest upon your family.
hebu amani ikawa kwenye familia yako,
May this peace rest upon in all that you do.
amani hii ikakuwa juu ya mambo yote unayofanya.
May the peace of God
Hebu amani yake Mungu iwe pamoja nawe,
be with you. So serving God without looking for gains.
ukimtegemea Mungu bila kutazama faida ya leo,
Serving God without even demanding gains.
kumtumikia Mungu bila kuangalia faida ya leo tu.
I have seen today, even in churches,
Nimeangalia pia leo katika makanisa mengi,
there are people who want to be in churches for what they are going to gain.
kuna watu ambao wanakaa kanisani kwa sababu ya mambo ambao wataridhia.
There are people who have come to churches, they want to serve, but with demands.
Kuna watu ambao wanataka kutumika lakini kwa sababu pia na masharti fulani.
There are blessings that Comes from God.
Kuna baraka ambazo zinatokana na kwake Mungu,
And these blessings, we can only access them
na hizi baraka ni unaweza tu zipata tu
when we know one truth,
tukijua ya kuhakika na kwamba
that when we come to serve God,
tukikuja kumtumikia Mungu,
we serve God not because of what we gain,
tumtumikia Mungu kwa sababu ya mambo, si mambo ambayo tunayapata tu, lakini tunatumikia Mungu
but we serve God because we have a greater calling and we have a greater cause than any gain.
kwa sababu tuko na shauku ya jambo kubwa, tuko na mambo makubwa ya kugharamia,
We have a greater cause than any benefit.
tuko na gharama ya kugharamia kubwa kushinda mambo tunayopata.
We have a greater call than any profit that we can ever have here on earth.
Kuna mwito mkubwa kushinda mambo ambayo tunaweza pata duniani.
No amount of money
Hakuna mambo yote duniani
that can be equal to the calling that God has called us.
yanaweza lingana na mwito ambao Mungu ametuitia.
We have been called by God, and He has secured our position in Him.
Tumeitwa na Mungu na ameweka usalama mambo yetu.
God will take you where your money cannot be able to take you.
Bwana atakupeleka pale fedha haziwezi kufikisha.
God is able to take you where your salary cannot take you.
Yeye atakupeleka mahali mshahara hauwezi kufikisha.
And I have seen men and women
Na nimeona wake kwa waume
with very, very little salary,
wakiwa na mishahara midogo sana, lakini wako na imani kwa Mungu.
but they have faith in God. I have seen how God is able to elevate somebody with a small salary,
Nimeona vile Mungu anaweza inua mtu hata akiwa na mshahara mdogo sana,
elevated them to a level of doing great things.
anamuinua kwa hali ya kufanya mambo makuu sana.
Small is much in the hands of God.
Kwa hivyo kidogo ni wingi katika Mungu.
Do not despise the days of your humble beginning.
Usidharau mwanzo mdogo.
You may have begun with small.
Unaweza kuwa ulianza kwa mdogo, ulianza kwa kidogo tu,
We may have begun with little. But when is little is in the hands of God, when little is in the hands of the great I am, the creator of heaven and earth, He multiplies it.
lakini kidogo ikiwa kwa mkono wa Mungu, kidogo ikiwa kwa mkono wa Mungu aliye hai, yeye Muumba wa mbingu na nchi, yeye anajumulisha.
So Jesus responded to Peter that you are going to benefit in this world
Yesu anamwambia Petero kwamba utaridhika na haya
100 times, and even in the age to come, you are going to receive eternal life.
zaidi ya mara 100, hata katika maisha yajayo utapata uzima wa milele. Amen.
God is able to take us where our education and our families cannot be able to take us.
Mungu anaweza kutupeleka mahali ambapo familia zetu na kisomo chetu hakiwezi kutupeleka.
God is able to take us even to a place that we have never imagined.
Mungu anaweza kutupeleka kwa zaidi ya mahali ambapo tunaweza fikiria,
We have never even thought that we will ever reach in life.
hatujawahi waza tunaweza fika mahali hapo maishani.
This is the God that I'm introducing to you.
Huyu ni Mungu ambaye anakuletea asubuhi ya leo.
The God who is able to do exceedingly.
Mungu ambaye anaweza fanya zaidi.
The God who is able to do abundantly.
Mungu anaweza fanya kwa zaidi zaidi
Follow him without any demand.
bila masharti yoyote.
Follow him faithfully.
Mfuate bila masharti.
Hallelujah.
Amen.
God spoke to Abraham in the book of Genesis chapter number 12.
Mungu akamnenea Abrahamu katika kitabu cha Mwanzo 12.
He told Abraham, I want you to leave your people.
Akamwambia Ibrahimu, nataka uondoke kutoka kwa watu wenu.
I want you to leave your land.
Nataka uache watu nchi yenu.
I want you to leave your home.
Nataka uache nyumba yenu.
I want you to follow me.
Nataka unifuate Ibrahimu.
Abraham blindly followed God
Abrahamu bila kuuliza maswali mengi akamfuata Bwana, bila kuangalia atafaidi nini, bila kuangalia atafaidi nini,
without asking of any gain, without asking of any profit, without asking anything.
bila kuuliza chochote kile.
Abraham followed God by his word.
Ibrahimu akamfuata Mungu kwa maneno yake.
And then again, God appears to Abraham in the Bible, in the book of Genesis chapter number 22, verse number 16.
Pia katika Mwanzo 22:16
And he assured Abraham that since you have followed me,
anamwambia Ibrahimu hivi, kwa sababu umenifuatilia mimi,
Abraham, I assure you, for this one reason, that you have followed my command,
kwamba Ibrahimu nakwambia, kwa sababu ya jambo hili umefuata sheria zangu,
I am going to bless you.
ninakubariki,
I am going to make you great.
ninakufanya mkuu.
For what you have done,
Kwa sababu ya uliofanya
you are going to be blessed beyond measure.
Utabarikiwa zaidi na zaidi.
You are going to receive blessings that money cannot give.
Utabarikiwa na baraka ambazo pesa haziwezi peana.
You are going to receive blessings that no connection can be able to give you.
Utabarikiwa na zaidi kushinda mahusiano yote ya binadamu.
You are going to receive blessings that your business cannot give you.
Utabarikiwa na faida ambayo biashara haikuwezi kupa,
Since you have followed me without any gain,
kwa sababu ya kunifuata bila faida, kupata faida yoyote,
that I'm going to bless you extraordinarily.
kwamba nitakubariki zaidi,
The blessings of the Lord maketh rich and adds no sorrow.
kwa sababu baraka za Bwana zinafanya tajiri na hazilete majuto.
If you want to receive blessings that comes without any sorrow,
Ukitaka kuwa na baraka zisizo na majuto,
blessings that will make you complete and contented,
itakufanya umeridhika na uko sawa.
these are blessings that comes from God.
Hii ni baraka itokanazo kwake Mungu.
So God promised or assured Abraham
Kwa sababu hiyo Mungu akamwambia Ibrahimu,
that I'm going to give you blessings that are beyond measure.
mimi nitakubariki na baraka zisizo na kipimo,
Eternal blessings.
baraka za milele na milele,
Blessings that are transgenerational.
baraka ambazo zitazidi vizazi na vizazi,
Blessings that will be there even beyond your lifespan.
baraka ambazo zitazidi hata maisha unayoishi sasa,
Blessings that are going to reach your children's children.
baraka ambazo itafikia watoto wako, watoto wa watoto wako,
Blessings that are no limited.
baraka zisizo na kipimo.
So God assured Abraham, but for this one reason,
Bwana anamwambia Ibrahimu, kwa sababu ya kusudi hili,
you have not followed me because of the gain,
wewe haukunifuata kwa sababu ya mambo ambayo ungepata fidia,
but you have followed me because of the great cause.
ni kwa sababu umenifuata kwa sababu ya mwito mkuu,
I am going to bless you.
na kubariki.
There are some blessings that comes by following God. And these are blessings that don't come because of the position that you hold.
Na ni kwa sababu ya baraka ambazo hazikuji hivi hivi tu bure,
These are blessings that don't come because of how well you are connected or located.
si kwa sababu unajulikana sana zinakuja.
These are blessings that don't come because of who you are or what status you hold.
Hizi ni baraka ambazo hazitegemei unatoka wapi ama cheo gani.
These are blessings that comes by doing one thing.
Ni baraka zinazokuja kutokana na kufanya kitu kimoja,
Following God because you know that there is a greater cause.
kumfuata Mungu, sababu unajua kwamba kuna mwito na mwaliko mkuu.
You may have felt like you are forgotten.
Labda unasikia kama umesahaulika,
You may have felt like you're in the place that we call Lodebar,
ni kana kwamba umefika Lodibar,
a place of forgetfulness, a place of pain, a place of disability,
mahali ambapo kusahaulika, mahali pa machungu, mahali ambapo ni pa udhaifu,
a place of rejection, frustration, a place of depression.
mahali pa kukataliwa. Kwa sababu mahali pa kukataliwa
You may be at Lodebar,
unaweza kana kwamba uko Lodibar,
but God is able to trace even those who are in Lodebar.
lakini Mungu ana uwezekano wa kurejesha hata walio Lodibar.
He traced Mephibosheth when he was forgotten in Lodebar.
Alimwangalia Mephibosheth alipokuwa amesahaulika kule Lodibar,
Mephibosheth, who was a cripple.
ule ambaye alikuwa ambao ni kiwete,
Mephibosheth, who considered himself to be a dead dog.
kwamba alijiona kama mbwa mfu,
Mephibosheth, who had the mindset that I am nothing.
kama alivyojiona bure tu.
But God traced him even in his nothingness.
Lakini Mungu alimuinda hata katika upweke wake,
And God brought him before the king.
na Mungu akamleta kwenye mfalme, kwa makao ya kifalme,
He brought him in the house of the king, that he ate and drank in the house of the king.
na akamleta kwenye makao ya kifalme, akala na akanywa kwenye makao ya mfalme.
God is able to do exceedingly abundantly.
Mungu anaweza kufanya zaidi.
So it doesn't matter what age you are in.
Kwa hivyo haijalishi wewe ni umri gani.
I know there are some people who are saying, Pastor, that I'm too old.
Kuna watu wanasema kwamba pastor, nimezeeka sana,
I don't feel like there is something that can change.
sijihisi kana kwamba kuna kitu kinabadilika,
I don't feel like I have an opportunity now.
sijui kana kwamba kuna nafasi wakati wa leo.
I have given up.
Nimwacha kabisa.
I want to tell you that our God is able.
Nataka kuambia kwamba Mungu wetu anaweza.
There are young people who are saying, Pastor, I don't feel like we have opportunity as young people.
Kuna watu ambao ni wachanga wanasema kwamba mchungaji, naona kana kwamba nafasi zetu zimeisha katika maisha haya.
We don't have a chance. We are not lucky.
Sina nafasi, mimi sina bahati.
I want to tell you, we don't live by luck.
Hatuishi kwa sababu ya bahati tu.
We live because God has called us for a greater cause.
Tunaishi kwa sababu Bwana ametuitia mwito mkubwa.
We live because there is the one who has given us a promise.
Kuna yeye aliyetuitia ahadi zake.
We live because we know the one that we are following.
Tunajua tumemfuata nani.
He has assured us that you shall be blessed in this age and even in the age to come, you shall receive 100 times.
Ametua kwamba utabarikiwa kwa maisha mengine ambayo yanakuja, utabarikiwa mara 100.
We live because of the promise of God.
Tunaishi kwa sababu ya baraka za Bwana.
There are those who are sick in their bodies and are saying, Pastor, I have given up.
Kuna wale ambao ni wagonjwa maishani mwao, wanasema pastor, nimekufa moyo.
Pastor, the doctors have given me 1 year to live.
Pastor, madaktari wamenipa muda wa mwaka mmoja kuishi,
The doctors have given me few months to live.
wamenipa muda kidogo sana kuishi.
The doctors have given me few weeks to live.
Madaktari wamenipa muda siku chache tu.
Few days to live. But you are not going to live because of what the doctors have said.
Hatutaishi kwa sababu madaktari wanasema nini.
You will live to see the goodness of God and the mercies of God in the land of the living.
Tutaishi kuona wema wake Bwana na neema yake Mungu wanaoishi walio hai.
You cannot die before the time of God.
Hautakufa kabla ya muda wako.
It is only God who holds the final say.
Mungu ako na jambo lako la mwisho.
It doesn't matter what you have been told.
Haijalishi umeambiwa nini.
Stand firm in Him.
Simama imara katika Bwana.
You have a greater cause.
Uko na mwaliko mkubwa
And God has a greater plan in your life.
na Mungu ako na mpango mzuri maishani mwako.
We are safe in the hands of God.
Tuko imara kwenye mkono yake Mungu.
We are safe in the hands of God.
Tuko imara kwake Yesu.
Dear Heavenly Father, we come before the holy presence.
Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako.
We thank you for the safety that comes from knowing that we are safe in you.
Tunakubariki kwa sababu tuko katika wewe, tuko salama.
We thank you for the position that you have given us when we gave our lives to you.
Asante kwa sababu ya nafasi ambayo ulitupa tulipookoka.
That today we know that we are known by you.
Kwamba Yesu leo tunajua tunajulikana na wewe.
You know us by name.
Unatujua kwa majina yetu.
You know our position and location.
Unatujua kwa sababu ya kazi yetu Bwana.
You know our status in life.
Unatujua mienendo yetu maishani.
Lord Jehovah, we thank you for this one fact, that we are known by you.
Bwana, tunakushukuru kwa siku ya leo kwamba tunajulikana na wewe.
We may not be known by great men, but being known by you is more than enough.
Hatuwezi kujulikana watu wakubwa. Tunajulikana na wewe Mwokozi.
Being known by you, Jehovah, gives us security.
Tunajulikana na wewe Bwana. Kwamba Bwana kuwa na ahadi hiyo.
We are grateful, Jehovah.
Tuko tuna shukrani.
Thank you for knowing us.
Asante kwa kutujua.
Thank you for calling us by name.
Asante kwa kutuita kwa majina.
We come before you.
Twaja mbele zako Bwana.
Thank you for the great promise that we shall receive 100 folds
Asante kwa sababu ya ahadi kuu. Tunapokea mara 100 katika maisha haya na maisha yajayo.
in this present age and the age to come. Thank you for the gift of eternity.
Asante kwa sababu ya maisha ya milele.
Thank you for we feel and we know that we are safe in you.
Asante kwa sababu tunajisikia kwamba tuko huru na salama katika wewe.
The safety that comes by knowing God.
Usalama utokanao kwa kumjua Bwana.
There is no safety without God.
Hakuna usalama bila Mungu.
I want to pray with you wherever you're listening from.
Mahali popote ulipo nataka kuomba na wewe.
Are you there? You have never given your life to God.
Uko mahali hapa na hujatoa maisha yako kwa Yesu.
There is no safety without God.
Hakuna usalama bila Yesu.
True safety comes from Him.
Kwamba maisha salama kwa Yesu.
So I want to pray with you.
Nataka kuomba na wewe.
Are you saying, Pastor, I have lived with a false safety,
Anasema mchungaji, niko na usalama Bwana.
but today I have known that there is a true safety.
Lakini najua kweli leo kuna usalama wa hakika.
And the source of this true safety,
Kwamba usalama huu hakika ni Bwana peke yake.
it is God. Our God is so much willing to meet with you
Mungu wetu ni mwaminifu sana.
wherever you are.
Ukiwa mahali ulipo,
And it's just by praying, by allowing God to come into your life.
kwa kuomba tu, kwa kuomba aje maishani mwetu.
I want to pray with you.
Nataka kuomba pamoja na wewe.
You are saying, Pastor, I want to give my life to God.
Nataka kupenda maisha yangu kwake Yesu.
Lift up your hand wherever you are.
Inua mkono mahali ulipo.
Dear Heavenly Father, in the name of Jesus, you can see all those hands that are lifted up.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa mikono iliyoinuliwa.
Father, today, in the name of Jesus, Father, you are giving them a greater cause.
Baba yetu, katika jina la Yesu, wewe unawapatia mwelekeo mpya.
Father, to today, they are going to live under your promises.
Kuanzia leo tunaishi katika Bwana neema yako.
Father, change their lives for better.
Bwana, unabadilisha maisha yao.
Father, we bless you and we honor you.
Tunakushukuru, tunakubariki.
We surround them with the blood of Jesus.
Tunafunika damu ya Yesu katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Now you are born again.
Sasa umebarikiwa na umeokoka.
May God richly bless you.
Bwana akubariki sana.
And if you have an opportunity, I like to work together with you.
Kama kuna nafasi ungependa kutembea pamoja na mchungaji,
You can contact us through the number that appears there on the screen, or you can come physically to our church.
unaweza tuita katika nambari inayopita hapo mbele yako. Unaweza kuja katika binafsi kwenye kanisa.
And I will be glad and delighted to work together with you in faith.
Tutashukuru kuwa pamoja na wewe.
So may God bless you.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Amen.
Let me also take this wonderful time
Wakati unichukue muda huu nishukuru Bwana
and thank God. And there is a greater cause even when it comes to giving.
kwa sababu kuna nafasi nzuri ya kubarikiwa katika utoaji.
For we know our giving to God,
Kutoa kwake Mungu,
giving our tithe and offering, it secures the rest that we have.
kutoa kwake Mungu inakufanya salama chochote kingine ulicho nacho.
So the 10% that God has commanded us to give back to Him,
Hata fungu la kumi Mungu alilokuagiza uregeshe,
it secures the 90% that we remain with.
inafanya mengine yote yawe salama.
So you will see when you give to God His part,
Ukipenda kwake Mungu si mbaya.
and God will come through in a big way.
Bwana anakuja kwa njia kubwa.
So we want to give our tithe and our offering.
Tunataka kupeana zaka zetu na sadaka zetu.
I want you to stand up wherever you are.
Simama mahali ulipo.
We have different platforms of giving.
Tuko na nafasi mingi sana za utoaji.
You can give through the paybill number.
Unaweza peana katika paybill number,
You can give through the account number.
unaweza peana kupitia kwa account number.
Or you can come physically to the church office
Mambo ambayo ama unaweza kuja kanisani
and you can be able to give your tithe and your offering.
na upeana sadaka zako na zaka zako.
So let me pray for you.
Nikuombee.
Father, we thank you and we bless you.
Baba, tunakushukuru.
We pray that you may bless the work of their hands.
Tunakushukuru kwa sababu ya kazi ya mikono yetu.
That whatever your people, as they give to you,
Mambo ambayo Bwana watu wanakupatia wanaenda kufanya, ukawabariki, wabarikiwe wakiingia na wakitoka.
whatever they get hold to do, we speak special blessing. Let them be blessed as they come in and as they go out.
Bwana yetu, neema yako juu juu yao,
May your favor be upon them. Father, I pray that they will never lack.
wasiwahi kosa katika jina la Yesu.
In Jesus' name. May God richly bless you.
Na Mungu wako akubariki sana.
In Jesus' name.
Amen.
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 Bless you.
Bwana awabariki sana.